Mara nyingi tumesikia watu wakipandishwa vyeo kwa kutumia nguvu za ushirikina. Tumeona watu wakiinuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine za kiuchumi kwa kutumia nguvu za kishirikina. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama katika ulimwengu wa giza hayo yanaweza kufanyika, manake katika ulimwengu wa nuru kwa njia ya Yesu Kristo yanaweza kufanyika zaidi. Tunaweza tukaomba ukapanda cheo. Tunaweza tukaomba biashara yako ikaenda vizuri. Tunaweza tukaomba ukapata kazi. Tunaweza tukaomba ukapata connection kubwa. Kwa sababu kama kuna nguvu ambayo inaweza kuvuta chochote kile katika ulimwengu wa roho, basi nguvu ya Mungu inaweza pia kuvuta zaidi katika ulimwengu wa roho. Namna ambavyo adui ametufunga, hatujui namna ya kutumia nguvu iliyo ndani yetu. Hatujui namna ya kutumia mamlaka tuliyokuwa nayo. Hatujui namna ya kutumia nguvu ya kimungu ambayo ameweka ndani ya maisha yetu. Huwa tunaamini kwamba adui anaweza kutusaidia katika mambo fulani fulani ya mafanikio, lakini kwa Mungu mambo kama hayo hayawezekani. Nataka nikwambie leo inawezekana. Yesu alipokufa pale Calvary, alikuwa amemaliza silaha zote za adui na mbinu zote za adui zilikuwa zimeishia pale. Kwa maana hiyo adui alikuwa hana mbinu nyingine mpya. Nataka nikwambie kitu kimoja kitakusaidia mtu wa Mungu. Shetani amfahamu vizuri Yesu. Na kama angekuwa anamfahamu vizuri, kumbuka kipindi ambacho Yesu alizaliwa, shetani alitumia silaha nyingi sana ili aweze kumwangamiza, lakini hakuweza. Ni kwa sababu alikuwa mfahamu vizuri. Aliangamiza watoto wa kiume wasiokuwa na hatia. Lengo lake alijua kwamba amemwangamiza Yesu. Kumbe Yesu alikuwa ametoka pale amepelekwa Misri. Nataka niseme nini? Shetani amfahamu vizuri Yesu, lakini Yesu anamfahamu vizuri sana shetani. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye, akizunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa hiyo shetani ana kawaida kuzunguka zunguka, hana target maalum. Anatafuta mtu ambaye ametindika kwa imani, mtu ambaye ameshuka kiroho, ili aweze kumwangusha, ili aweze kummeza. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilichomezwa na shetani leo kinaenda kutapishwa. Nafasi yako, heshima yako, kazi yako iliyomezwa na shetani leo inaenda kutapikwa katika jina la Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, Mungu ninayemtumikia akurejeshe nafasi yako. Hata kama adui aliikamata mateka, leo inaenda kurejeshwa. Leo cheo chako kinaenda kurejeshwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Fungua nami kitabu cha Zaburi sura ya 113 mstari wa 7 na ule wa 8. Neno la Mungu linasema, Mungu humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Neno la Mungu linatutia nguvu ya kwamba Mungu ana kawaida kumuinua mtu kutoka mavumbini. Kutoka mavumbini ni kutoka chini kabisa, ni kutoka kwenye hali ya kawaida, kutoka kwenye hali ya chini na kumpandisha juu. Shetani ana kawaida kumtoa mtu juu na kumshusha chini. Watu wengi wamepitia changamoto ngumu za kimaisha ni kwa sababu shetani anawakandamiza washuke chini, lakini Mungu anataka wainuke juu. Mungu amenipa ujumbe wa siku ya leo, na ujumbe wa leo utakuwa ni ujumbe wa kinabii ambao naamini watu wataenda kupokea neema ya kupanda hatua nyingine ya kiuchumi, kupanda hatua nyingine ya kazi, kupanda hatua nyingine ya heshima. Haiwezekani ukabaki pale pale miaka yote. Haiwezekani kawa vile vile miaka yote ikiwa unamtumikia Mungu aliye hai. Wengine wanaenda kwa waganga wao, wanaenda kwa wachawi wao, wanatumia nguvu zao za giza na tunaona wanapiga hatua. Sisi tunaomtumaini Mungu, kwa nini tushuke chini? Haiwezekani. Maombi ya leo naamini yataenda kukutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Ikiwa unajiunganisha na maombi haya, inua mkono wako wa kulia juu, inua mkono wako wa kuume juu na ungana nami katika maombi haya. Mungu Baba, ninakushukuru. Asante kwa njia ya Yesu Kristo ambaye kwa yeye tunapata kuomba chochote na kwa jina lake tunapewa. Ahadi ya kibiblia ni kwamba tuombe lolote kwa jina la Yesu nasi tutapewa. Leo naleta hitaji hili Bwana. Ninaomba kumbuka kazi ya mtu huyu. Mwingine Bwana hana kazi, mwingine ana kazi anataka apande cheo. Mwingine ameajiriwa kwenye kampuni, mwingine ameajiriwa kwenye serikali, mwingine ameajiriwa kwenye taasisi binafsi, mwingine amejiajiri. Wewe ni Mungu unayeweza kutupandisha kutoka chini kutupeleka juu. Thibitisha neno lako ili mtu huyu ajue kwamba wewe ndiwe Mungu mkuu. Yehova, ambaye kwa jina lako ndiko kwenye nguvu zako, ninakuomba. Mimi niliye mtumishi wako, ninaomba usikie maombi haya. Ninaifungua nafasi ya mtu huyu ya kicheo, nafasi ya mtu huyu ya kiuchumi, Ninaifungua wakati huu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa. Kama kuna mtu anayezuia, kama kuna mtu anayesimamia, nguvu ya Mungu inapita sasa. Inaenda huko huko kwenye kazi, huko huko kwenye ajira. Mwingine amesoma lakini hapati ajira. Rapa shatarabayanda. Natuma nguvu ya Mungu sasa. Natuma nguvu ya Mungu sasa. Kile kiti chako ambacho kimekaliwa na mtu mwingine, moto unaenda mahali pale, hata kaa tena. Atasikia kinawaka moto. Sababu zitatokea ili wewe uketi kwenye kiti chako. Na kufungulia milango ya kuketi kwenye kiti chako. Pokea kumiliki kiti hicho. Pokea kutawala kwenye kiti hicho katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu anayeng'ang'ania kiti chako ili akuangushe kwa njia ya ushirikina, maombi haya na amuru yawe moto, yawe moto, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu. Kila anayetumia nguvu za uganga na uchawi, ilizi, mazindiko na mambo ya kimila, kwa jina la Yesu Kristo natuma moto uende huko huko. Ewe adui, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Achia kiti hicho, achia nafasi hiyo, achia biashara hiyo, achia connection hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakupandisha, panda viwango kwa jina la Yesu. Panda hatua nyingine, panda hatua nyingine, panda hatua nyingine. Nyota yako, kibali chako leo king'ae, leo king'ae, leo king'ae. Pokea kung'ala, pokea kutambulika. Jina lako nalifungua kwenye mabano, nalifungua jina lako. Aliweka mabano, umeshindwa kutambulika ni mtu wa namna gani. Nafungua hayo mabano, ninakuweka huru sasa. Nenda katambulike, juhudi zako za kazi zikaonekane, bonus yako ikaonekane. Pokea hiyo neema katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninakutabilia baada ya maombi haya, panapo majira kama haya mwezi ujao, tukapokee taarifa mpya, ukaanze kuona milango inafunguka, na mwingine utaenda kupokea muujiza baada tu ya maombi haya. Utaona milango ya heshima inafunguliwa, utaona milango ya kibali inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nafasi yako nairejesha, kibali chako na kirejesha, uchumi wako na urejesha, unachokiuza kikauzike, unachokifanya kikafanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kibali cha kimungu kiwe na wewe popote utakapoenda. Ninakutabilia ukafanyikiwe, ukatambulike, ukang'ale, ukaheshimike katika jina la Yesu Kristo. Mpango wa Mungu ni wewe kukuinua ili wainue watu wengine. Ninakufungulia milango hiyo kwa jina la Yesu. Nenda kafanyikiwe, nenda kabarikiwe, uingiapo na utokapo, nenda kainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaongezeke zaidi, nenda katanuke zaidi, nenda kashinde katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, neno linalotoka kwenye kinywa hichi ni neno linalotoka kwenye madhabahu ya kimungu. Hivyo ni sheria. Hakuna uchawi unaoweza kuzuia, hakuna waganga wala mizimu wala matambiko yanayoweza kuzuia katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Jambo la muhimu, ikiwa unaamini katika maombi haya na unaamini katika Kristo, umesikia kuguswa na maombi haya, ni vizuri ujiambatanishe na maombi haya kwa sadaka yako kama mbegu. Jiambatanishe na maombi haya kwa sadaka yako kama mbegu. Lakini lazima uamini, unapomtolea Mungu sadaka kama mbegu, lazima uweke imani ndani ya moyo wako na umwamini Mungu kwamba anaweza kukusaidia. Mimi ninaamini kwamba imekuwa na utaenda kuona matokeo. Mwingine utaanza kuona matokeo mapema tu, maana Mungu ni mwaminifu na watu wengi wamenipa ushuhuda kwa vile Mungu akiwainua. Nami naamini hata wewe Mungu anaenda kukuinua. Toa sadaka yako ya kuinuliwa huku moyo wako ukiwa una imani na kumwamini Mungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 15 mstari wa 21, malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Kizazi chako na ulikotoka mmekuwa watu ambao hamuinuki, lakini unapotoa sadaka ya kuinuliwa unajitoa kwenye zile madhabahu za kutokuinuka. Unaweka imani, kwa sababu unapoona watu wanapiga hatua kwenye mfumo wa giza, wametoa sadaka, wamejizabiu, wamejisacrifice. Tena wakati mwingine sadaka zao ni sadaka za ajabu, lakini huku kuna sadaka za hiari ambayo moyo wako unakuwa umeguswa na kusukumwa. Basi unasema, mtumishi wa Mungu, ninatoa wapi?
Toa kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako au namba ya Airtel ambayo pia inaonekana kwenye skrini yako. Ukiwa duniani popote pale, namba hiyo ya M-Pesa inaweza kupokea sadaka yako na majina yatatoka Godwin Ndelwa. Godwin Ndelwa. Mungu akubariki sana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, naamini Mungu amekuhudumia. Hongera, hongera, hongera. Kutana nami katika maombi mengine. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako au katembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.